Bewisa TV, live the future.
Bwana Yesu asifiwe. Uhali gani na karibu sana katika Bewisa TV. Karibu tuzihesabu siku. Mimi naitwa Benson Mari na leo tutazungumza kidogo juu ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza tutazungumza juu ya asili ya kalenda. Jambo la pili tutazungumza juu ya asili ya mwezi wa saba, lakini pia jambo la tatu tutatazama baraka ya mwezi wa saba na kuingia kwenye maombi kuachilia baraka hizo kwako. Kwanza tuombe. Bwana Yesu, asante kwa nafasi uliotupa, sifa na heshima ni kwako. Kama ulivyotangulia katika neno lako la Zaburi ukisema, tukiomba Mungu utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Basi Mungu, na mimi ndivyo ambavyo nimesimama mbele ya ulimwengu huu na mbele ya watu wako ili tujifunze kwa pamoja kuzihesabu siku na tujipatie hekima kutoka kwako. Heri mtu yule anayejua nyakati anazoziishi, heri mtu yule atajua sababu ya muda anaouishi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema, sifa na utukufu ni kwako. Amen. Hakuna jambo la muhimu sana kama kwenda na muda. Hakuna jambo la muhimu sana kama kuzijua tarehe na nyakati. Na ndio maana kila mwezi tunapata nafasi ya kuzungumza kidogo juu ya asili ya miezi, lakini pia asili ya siku ambazo tunaziendea. Leo tunatazama mwezi wa saba na tutaangalia kwanza asili ya kalenda tunayoitumia. Kalenda hii inaitwaje? Kalenda ambayo ulimwengu mzima inaitumia leo kujua leo ni siku fulani na leo ni tarehe fulani, dunia nzima tukaenda pamoja. Hii inaitwa kalenda ya aina gani? Na huko nyuma kulikuwako na kalenda zipi? Moja kwa moja tutazame aina ya kalenda. Kwanza kabisa, kalenda hii tunayotumia inaitwa kalenda ya Gregory. Ilitokana na nini na kwa nini ilitokea? Hapo tutajikita zaidi na tutaangalia pia mwezi wa saba na baraka zake kwenye Biblia. Mwezi wa saba unazungumza nini? Mungu anazungumza nini kwenye mwezi huu wa saba? Hasa tukiomba kama mwimba Zaburi alivyosema katika Zaburi ya 90 mstari wa 12 kwamba utujuze ama utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Hiyo ni Zaburi ya 90 mstari wa 12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Kwa hiyo hebu kwanza tuangalie asili ya kalenda na historia ya kalenda kidogo. Yamkini zipo kalenda nyingi ambazo zipo kati yetu, na hata leo zipo kalenda za tofauti na hii ambayo tunaendelea kuhesabu ama kuitumia, ambayo tunaiita kalenda ya kimataifa. Ipo kalenda ya Kiislamu unavyofahamu, ipo kalenda ya Kichina ambayo unasikia mwezi fulani wao ndo wanasherehekea mwanzo wa mwaka, mwaka mpya wa Kichina na kadhalika na kadhalika. Lakini tufahamu kwamba zipo kalenda muhimu tatu ambazo tungeweza kujifunza hapa Bewisa TV na tukajua kidogo asili yake na mpaka kutokea kwa kalenda hii ya sasa hivi na mwezi huu wa saba umebeba nini, kuna kitu gani. Kwanza kabisa kalenda zilizokuwepo, ya kwanza kabisa ni kalenda ya Kirumi. Tunaita kalenda ya Kirumi. Hii kalenda ilidumu kabla ya mwaka wa 46 kabla ya Kristo. Mwaka 46 kabla ya Kristo kurudi nyuma kulikuwako, inamaanisha sasa mwaka 47, mwaka 40 na ngapi, 48, mwaka 50, huko nyuma kulikuwa na kalenda, kulikuwako na kalenda ambayo ilikuwa ikiitwa kalenda ya Kirumi. Lakini ilipofika mwaka wa 46 hapo ikatokea kalenda ni kabla ya Kristo, ikatokea kalenda mpya inaitwa kalenda ya Julius. Kwanza tufahamu kabisa ninapozungumza miaka, zamani miaka hasa kipindi cha kabla ya Kristo, miaka ilikuwa ikihesabiwa kurudi nyuma. Kwa hiyo unaanza mwaka wa 100, mwaka wa 90, mwaka wa 100, mwaka 99, mwaka 98, mwaka 97. Kwa hiyo unaona mtu aliyezaliwa mwaka wa 96 ana umri mrefu ama ndio mkubwa kuliko aliyezaliwa mwaka wa 46. Kwa maana yule wa 56 amemzidi miaka 10 huyu wa 46. Okay, tuachane nayo. Ilipokuja kipindi cha kalenda hii tunayotumia ya baada ya Kristo, ndipo miaka ikaanza kuhesabiwa 1, 2, 3, 4, 5. Lakini zamani ilikuwa inakuja 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Kwa hiyo ulikuwa ni descending. Sasa hivi tunaenda ascending. Mungu akubariki sana. Sasa kalenda ya Kirumi tusitazame sana kwa leo, lakini tutazame kalenda ya Julius.
Kalenda ya Julius hii ilipata nafasi mwaka wa 46 na ilibadilishwa na mtu mmoja anaitwa Julius Kaisari. Huyu Julius Kaisari yeye alikuwa ni kiongozi wa Kiroma ambaye lakini pia alikuwa ni mkuu wa jeshi, kiongozi wa jeshi na mkuu wa kisiasa, na alishika hatamu mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 44, mwaka 44 kabla ya Kristo. Na huyu alishika madaraka au alipata nafasi kwenye dola la kwenye Roma ya kale. Roma ya kale. Kipindi hicho ilikuwa haitwi dola la Kirumi, ilikuwa inaitwa Jamhuri ya Kirumi, Jamhuri ya Kirumi. Sasa wakati huo yeye Julius Kaisari, yeye katika kipindi chake huyu bwana aliongoza kuteka, aliteka miji ya Gallia, G A L L I A, Galia, hasa eneo lile la Ufaransa na kulifanya kuwa jimbo la Kiroma. Wakati huo Galia ilikuwa ni Uswisi, Ufaransa na Ubelgiji. Kwa hasa eneo lile la Ufaransa ambalo kimsingi iliitwa Galia kwa wakati huo wakaliteka na kulifanya kuwa jimbo la Kiroma. Hiyo ilikuwa chini ya Julius Kaisari. Lakini Julius Kaisari, kwa kumfahamu zaidi, jina lake ndio mwanzo wa cheo cha Kaisari. Jina lake halisi ni Julius Kaisari, lakini kutokana na kujipatia umaarufu na kuheshimika ndani ya Warumi, lile jina lake Kaisari likatumika kama neno katika lugha ya kawaida kutamka cheo na nafasi. Cheo na nafasi. Kwa unaposikia Kaisari Augusto, Kaisari fulani, Kaisari fulani, maana yake lile neno Kaisari ni nafasi, ni nafasi. Lakini lile neno asili yake lilitokana na heshima, lilipewa ile nafasi ilipewa kwa heshima ya mtu aliyekuwa anaitwa Julius Kaisari. Kwa mfano, hapa Tanzania mtu ambaye tunamheshimu kwa kitaifa ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano, ama rais wa kwanza wa Tanganyika ambaye ni baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo badala ya kusema kiti cha nafasi ya juu katika nchi kuitwa rais, kiitwe kiti cha urais, badala yake kiitwe kiti cha Unyerere, kwa sababu yule aliyetangulia kukaa pale na akatoa heshima kwa taifa alikuwa anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Basi na sisi tunasema kiti kiitwe kiti cha Unyerere. Kwa hiyo tungekuwa na Nyerere Ali Hassan Mwinyi, Nyerere Benjamin Mkapa, Nyerere Jakaya Kikwete, Nyerere John Magufuli, Nyerere Samia Suluhu Hassan. Badala ya kusema rais fulani tuseme Nyerere. Sasa kwa Kaisari nayo ikatokea sasa Kaisari fulani, Kaisari fulani, Kaisari fulani, lakini msingi wake ni heshima ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Julius Kaisari, ambaye alipewa. Alikuwa ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye cheo kikubwa na katika Roma ya kale, na aliheshimiwa. Huyu Julius Kaisari, baba wa kalenda ya Julius Kaisari, huyu pia ni mwasisi wa kalenda ya Julius kama tulivyotangulia kusema. Huyu yeye alifanya marekebisho ya kalenda ile ya Kirumi, akaleta kalenda ambayo hiyo tunaita kalenda ya Julius Kaisari. Kwa hiyo yeye ni mwasisi wa kalenda ya kimataifa hapa duniani. Kwa hiyo tunasema hivyo, nitakutajia utakapokuja kuitazama kalenda ya tatu ambayo ni kalenda ya Gregory. Lakini Julius Kaisari alitumika katika kipindi cha jamhuri, na kilichofuata baada ya kipindi cha jamhuri ya Kirumi ikaja sasa kipindi cha dola la Kirumi, dola la Kirumi, na yeye ni msingi wa hilo dola la Kirumi. Kwa hiyo tunamtazama kama baba wa kalenda ya kimataifa duniani. Sasa kalenda ya tatu ni kalenda ya Gregory. Huyu Gregory alikuwa ni papa. Ni papa anaitwa Gregory wa 13. Gregory wa 13. Huyu alikuwa kiongozi wa dini au kiongozi wa Katoliki ambaye yeye alichukua mamlaka ya kuibadilisha ile kalenda sasa ya Julius Kaisari na kuifanyia marekebisho. Akaleta kalenda ambayo sasa ndo tunayoitumia, inaitwa kalenda ya Gregory. Kwa nini alifanya marekebisho huyu Gregory? Kwanza tufahamu kwamba kalenda ya Julius ilikuwa ina siku 365.25. Lakini kalenda ya Gregory ina siku 365.2425. Kwa hiyo kasoro iliyokuwepo kwenye kalenda ya Julius ni kuongezeka kwa dakika 11 katika kalenda hiyo. Kuongezeka kwa dakika 11. Kwa wataalamu wa kidini waliokuwepo wakati ule, wakiwemo mapapa na mapadri, mafadha wa kanisa, wasomi, wakakaa wakaona kwamba kuna ongezeko la siku 11, la masaa dakika 11 katika kalenda ya Julius Kaisari. Kwa wakataka kufanya marekebisho. Ungeweza kujiuliza sasa dakika 11 zilikuwa zinaathiri nini? Yes, katika kanisa zilikuwa zikiathiri, ambayo ndo hiki sababu ya pili ya kwa nini kalenda ya Julius Kaisari ibadilishwe. Kalenda hii ya Julius Kaisari ikabadilishwa na ilibadilishwa kwa sababu inasogeza nyuma tarehe ama sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Hii kalenda ya Gregory ikawa marekebisho ili kuondoa tatizo lililokuwepo la sikukuu ya Pasaka kuwa ilikuwa ikirudi nyuma. Kwa kila mwaka unakuta sikukuu inarudi nyuma. Kwa hiyo kwa mfano kuna mwaka unakuta ni mwanzoni mwa mwezi wa 4, mwaka mwingine unakuta ni katikati ya mwezi wa 3, inarudi nyuma, ni tayari mwanzoni mwa mwezi wa 3, inarudi mwanzoni mwa mwezi wa 2. Lakini kimsingi kuna kitu kinaitwa mtaguso wa Nikea. Huu mtaguso wa Nikea ulifanyika mwaka wa 325 baada ya Kristo. Huu mtaguso wa Nikea ukakubaliana kwamba sikukuu ya Pasaka, kumbuka hapo ni kabla ya badiliko la kalenda, kwa sababu kalenda ya Gregory ilikuja kutokea tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1582 baada ya Kristo. Wakati hii ya Julius ilikuja kabla ya Kristo mwaka wa 44 kabla ya Kristo. Kwa hiyo ilikaa mwaka 44, ukakaa mwaka 43, ukakaa mpaka mwaka wa ngapi? Ikaanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka 1582 ndipo ambapo kalenda ya Gregory ikazaliwa. Kwa hiyo wakaamua kufanya marekebisho ili kuondoa tatizo lililokuwepo kwa kalenda hii ambayo ilikuwa kimsingi ilikuwa imekaa muda mrefu pia. Kwa hiyo wakaamua kufanya marekebisho kwa sababu mtaguso wa Nikea mwaka wa 300 sasa na 25 baada ya Kristo ulikubaliana kwamba Pasaka itakuwa ni kila Jumapili ya kwanza baada ya mwezi mpevu baada ya tarehe 21 mwezi wa 3. Tunapozungumza mwezi mpevu maana yake full moon, mwezi mzima. Na tunapozungumza pia mwezi mpevu tunamaanisha dunia ipo katikati ya mwezi na jua. Kumbuka mwezi unazunguka nini? Unalizunguka. Kumbuka mwezi unazunguka dunia. Kwa hiyo tuseme hii ndio dunia yetu. Hii ndio dunia yetu. Basi mwezi unazunguka hii dunia. Kwa katika kuizunguka hii dunia kuna wakati mwezi unakuwa upande huu ama unakuwa upande huu. Kuna wakati mwezi unakuwa upande huu au huu, inategemea. Sasa jua, tuseme jua liko upande huu kwako mtazamaji, alafu hapa ndipo penye mwezi. Inamaanisha mwezi ili utoe nuru yake lazima upate mwanga kutoka kwenye jua. Mwanga kutoka kwenye jua. Lakini mwanga wa mwezi utakuwa ni mdogo kuliko wa jua. Wa jua utakuwa mara 4000 wa ule wa mwezi. Okay, tuachane na hiyo. Mwezi unapokuwa hapa na dunia inapokuwa katikati, manake mwezi sasa unapokea mwanga kutoka kwenye jua na una reflect kuja kwenye dunia. Kwa dunia inapokuwa katikati ya jua na mwezi, basi hapo ndio unapotokea mwezi mpevu. Vinginevyo kama dunia ikiwa pembeni, mwezi ukawa katikati ya dunia na jua, hapo tunauita ni mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo ni kinyume cha mwezi mpevu. Katika mwezi mwandamo hapo duniani hatuuoni mwezi, mwezi hauonekani. Na hapo ndipo tunapoona kwamba wenzetu wa Kiislamu ndipo wanapohesabia kama tarehe 1 Pale mwezi mwandamo unapotokea, kesho yake wanaanza kuita ni nini? Ni tarehe 1 kwao. Ndio maana sikukuu zao zinategemea mwandamo wa mwezi ambao unatokea karibu katikati na mwezi husika. Mwezi husika huwa mwandamo mpevu, mwezi mpevu unatokea katikati, kama katikati, karibu na katikati ya mwezi husika. Anyway, tutazame sasa. Sasa mwezi mpevu ukitokea, imefika tarehe 21, hapo mbele ukatokea mwezi mpevu. Pale kwenye mwezi mpevu, Jumapili itakayofuata baada ya huo mwezi mpevu ndio itakapokuwa Pasaka. Na ndio maana Pasaka zimekuwa zikitofautiana kalenda kila mwaka, lakini si zaidi ya mwezi wa 4 au mwezi wa 3 karibu na mwishoni, au mwezi wa 4 mwanzoni, au mwezi wa 4 mbele zaidi. Ni kwa sababu ya kutegemea mwandamo wa mwezi ambao utatengenezea upevu wa mwezi. Okay, wale wa Luteri ambao wanatumia kalenda ya KKKT, kalenda yetu pia inaonyesha ni lini mwezi unaandama, ni lini mwezi ni mpevu, ni lini mwezi uko nusu kuelekea kushoto, nusu kuelekea kulia, inaonyesha. Na kwa hiyo ni rahisi pia kujua hayo masuala. Okay, kwa tunapozungumza sasa ule mtaguso wa Nikea unasema sasa Pasaka itakuwa Jumapili ya kwanza baada ya mwezi mpevu, baada ya tarehe 21 mwezi wa 3. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kalenda ya Julius iko mbele dakika 11, basi ilikuwa ikisababisha kasoro katika siku kuu ya Pasaka na kujikuta kwamba zinarudi nyuma, haziwi fixed kwenye kipindi fulani, inakuwa zinabadilika kabisa totally totally totally. Okay. Kwa hiyo ikabadilishwa ile kalenda ya Julius. Wakati wa Papa Gregory wa 13, ambaye sasa ndo huyu muasisi wa kalenda ya sasa hivi, tunaona kwamba katika kuleta mabadiliko kuna kitu kinaitwa siku sare. Hizi siku sare ni tarehe 21 mwezi wa 3 na tarehe 23 mwezi wa 9. Naomba nisizungumzie sana ili nisitoke kwenye lengo langu la kuwa na maombi ya mwezi wa 7. Lakini hizi siku sare ni kati ya tarehe ni tarehe 21 na mwezi wa 3 na tarehe 23 mwezi wa 9. Hizi siku zikawa inatokea kwamba zinawahi siku 10. Zinawahi siku 10. Maanake zinaposema zinawahi siku 10, maanake zinatokea tarehe 11 mwezi wa 3 badala ya kutokea tarehe 21 mwezi wa 3. Kwa sababu zimerudi nyuma, yani kwa sababu zinawahi siku 10 nyuma, inatokea tarehe 11 badala ya tarehe 21, wakaamua kupeleka mwaka mbele siku 10. Wakaamua kupeleka mwaka mbele siku 10. Kwamba watu walilala tarehe 4 mwezi wa 10. Walipoamka kesho yake wakaambiwa leo sio tarehe 5 mwezi wa 10, leo ni tarehe 15 mwezi wa 10. Kutokea hapo kawa imeshaleta marekebisho ya ule udhaifu uliokuwa unatokea, kwa kalenda ikabaki sasa kama inavyoenda siku hizi. Are we together? Tuko pamoja kwamba siku sare zilikuwa zinawahi. Kusema zinawahi maana yake zinakuja kabla ya tarehe 21 mwezi wa 3 na kabla ya tarehe 23 mwezi wa 9. Kwa hiyo zilikuwa zinawahi, labda inakuja tarehe 11 mwezi wa 3 badala ya tarehe 21 mwezi wa 3. Hiyo siku sare ya kwanza. Siku sare ya pili, unaweza ukaingia kwenye mtandao wa Wikipedia ukaandika siku sare, itakupa ufafanuzi zaidi juu ya kitu tunachoita siku sare. Kwa mwezi wa 9 siku sare badala ya kutokea tarehe 23 ikawa inatokea tarehe 13. Kwa hiyo wakasema tuupeleke mwaka mbele siku 10. Wakaupeleka mwaka mbele siku 10. Yaani watu wakalala tarehe 4, kesho yake walipoamka ikawa ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1582. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikaleta marekebisho. Kwa jinsi hiyo ikatokea sasa marekebisho ya ile kalenda ya Julius. Okay. Kalenda ya Gregory ndio tunapopata mwezi tunaoita Julai. Huu mwezi Julai ni una jina Julai kwa heshima ya mtu anaitwa Julius Kaisari.
Julius Kaisari. Kwa hiyo ulipewa jina Julai kwa heshima ili kumuenzi yule kiongozi wa Kirumi anayeitwa Julius Kaisari, ambaye kimsingi alikuwa ni kiongozi wa jeshi lakini pia kiongozi wa siasa. Okay. Kwenye kalenda hii ya sasa hivi ni mwezi wa saba, lakini hapo nyuma kwenye kalenda ya Kirumi huu mwezi ulikuwa ni mwezi wa tano. Ulikuwa ni mwezi wa tano na jina lake ilikuwa ukiitwa Quintilis, ambalo jina hilo linatokana na lugha ya Kilatini, yani Quintus. Quintus manake ni watano. Sasa mwaka 153 kabla ya Kristo, mwaka huo mwanzo wake ulitanguliza miezi miwili, ulitanguliza miezi miwili. Kimsingi kusema ulitanguliza manake ulirudi kutoka kuwa mwezi wa tatu wakafanya kuwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ni kama walirudisha nyuma miezi miwili mwaka. Hii tunazungumzia kwenye kalenda ya Julius. Kwa kalenda ya Julius hivi ndivyo ilivyofanya marekebisho kutoka kwenye kalenda ya Kirumi. Ilirudisha nyuma miezi miwili kutoka mwezi wa tatu ukawa mwezi wa pili. Na kwa hiyo kutokea hapo mwezi wa tano badala ya kuwa wa tano ukawa wa saba. Mwezi wa tano badala ya kuwa wa tano ukawa wangapi? Wa saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ikafutika kile kitu tunachokiita Quintilis na ikatokea kitu kinachoitwa kwa Kilatini yani Julii. Julii kwa Kiingereza ni July, mwezi Julai. Kwa leo tunaita mwezi wa saba kwa Kiswahili. Sasa huu mwezi Julai kimsingi kupewa jina Julai, ulipewa jina la kiongozi wa Kirumi Julii Kaisari, ambaye yeye sasa ndiye muasisi wa kalenda ya kimataifa na kalenda ya Julius Kaisari, ambayo hii ilikuwa ina siku 365.25 ama kusema siku 365 na robo. Mwaka wake kufuatana na mzunguko wa jua kwenye orbit, mzunguko wa mwezi wa dunia kwenye orbit kulizunguka jua ulikuwa mbele, ilikuwa mbele dakika 11, dakika 11. Kama kusema ikikamilisha tu dakika 11 na ikikamilisha siku 365 inaanza upya safari. Dunia inaanza upya safari kwenye obiti dakika 11, basi ndio ikawa imechelewa kidogo hapo. Kwa hiyo wakaja wakafanya marekebisho ya kina Gregory, Papa Gregory wa 13, waka fix hapo, akasema mwaka una siku 365.2425. Kwa hiyo ni kama kusema walipunguza zile dakika 11. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwezi wa saba kwanza una siku 31 katika mwaka mfupi, yani mwaka wenye siku 365. Mwezi wa saba ni unaanza siku sawa na mwezi wa nne, na katika mwaka mrefu mwezi wa nne unaanza siku sawa na mwezi wa kwanza. Unaweza ukafuatilia hicho. Kama mwezi wa saba unaanza Jumamosi katika mwaka huu mfupi, mfano mwaka 2023, basi rudia mwezi wa nne ulianza siku gani, utajikuta kwamba ni siku ya Jumamosi pia. Lakini katika mwaka mrefu mwezi wa nne ulianza lini? Ulianza siku sawa na siku ya Januari ilipoanza. Mungu akubariki sana. Kwa nini tunaunganisha hivi? Ningesema mtumishi, kwa nini tunajifunza haya? Ni ili tujifunze kuzihesabu siku. Ndio tunajifunza kuzihesabu siku, halafu tunajipatia moyo ufahamu. Tunaishije leo hii? Kama tumetokea huku, tunaishije leo hii? Na tunalinganisha baraka pia. Baraka ya mwezi wa saba ni sawa na baraka ya mwezi wa nne, na baraka ya mwezi wa nne ni sawa na baraka ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo zile baraka za mwanzo wa mwaka tunazirecall, tunazirejelea na kuziita tena ndani ya mwezi wa saba ili zitupe miezi sita ya baraka. Na kwa Afrika Mashariki, kwa mataifa mengi yaliyoko hapa Afrika Mashariki, huu ni mwaka mpya. Tunapoanza tarehe 1 mwezi wa saba ni mwaka mpya wa kifedha kwa serikali zetu. Kwa hiyo this is a new year. Okay, ndio maana na uhusiano kidogo na mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie neno la Mungu linasemaje kwa habari ya mwezi wa saba. Baraka zake ni zipi? Kisha tutaingia kwenye maombi.
Neno la Mungu tunalokwenda kulitafakari ni kutoka katika kitabu cha Hagai sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Hagai sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 9. Katika mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtiel liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, na uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi weni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi, kama neno lile nililoagana nanyi nilipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Katika neno hili tunatamani tutazame mambo machache hapa ambayo yatatusukuma kwenda kwenye maombi, hasa katika mwezi huu wa Julai, ambao kimsingi katika kalenda ya Kiyahudi ni mwezi ambao upo kati ya mwezi tunaoita mwezi wa Tamuz. Kumbuka mwezi wa sita tuliuita mwezi wa Tamuz, lakini ujue uwiano wake si sawa na uwiano wa sasa hivi. Kwa hiyo utakuta mwezi Tamuz unaanza katikati ya mwezi wa sita unaishia huko katikati ya mwezi wa saba. Kwa hiyo mwezi huu wa saba upo kati ya mwezi Tamuz na mwezi Avi au Abi. Mwezi Abi wa Kiebrania. Kwa hiyo katika Kiebrania mwezi wa saba upo kati ya mwezi Tamuz na mwezi Avi. Kwa hiyo ni kipindi, kimsingi ni kipindi cha zabibu za kwanza. Unaona, nimekwambia mwezi huu wa saba una uhusiano na mwezi wa Januari, lakini pia na mwezi wa 4. Tusirejelee kule, unaweza ukarejelea ukasikia nilichokuambia. Kwa hiyo ni kipindi cha zabibu za kwanza, first fruits, first grapes. Ni kwa ni kusema ni mwezi wa malimbuko. Malimbuko ya nguvu zako yanapata faida, malimbuko ya uwezo wako, kile ambacho umekifanyia kazi miezi 6, Mungu anakwenda kukirudishia baraka, kinafanyika kuwa limbuko, kinafanyika kuwa tunda la kwanza. Na kama ni tunda la kwanza, basi ni msingi kwa ajili ya miezi 6 ijayo, ni msingi kwa ajili ya miezi 12 ya kiuchumi iliyoko mbele yetu sisi kitaifa na kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo anapozungumza sasa katika Hagai tulioisoma, anazungumzia juu ya watu waliokata tamaa. Anazungumza na watu waliokata tamaa, watu waliovunjika mioyo baada ya kwa muda mrefu kuwa utumwani huko Babeli, uhamishoni Babeli, wamerudi katika taifa lao, wameanza kujiangalia wao wenyewe, lakini kwa habari ya kulijenga hekalu la Mungu wamevunjika mioyo. Hekalu limevunjika, kila kitu hakiko sawa. Na hekalu kimsingi leo tunazungumza juu ya mwili, mwili wako, ambaye Yesu Kristo ni kichwa katika huo mwili. Kwa hiyo yamkini ndani ya moyo wako, ndani yako umevunjika moyo baada ya miezi 6. Kama ambavyo Hagai aliona watu wamevunjika moyo, akasema haya, tupande sasa milimani tukaitafute miti. Na Mungu hapa anasema sasa msiogope, uwe hodari, uwe hodari wewe unayenisikiliza, uwe na moyo mkuu, uwe hodari ukaifanye kazi, usizimie tena. Huu ndio ujumbe unakuja hapa.
Usiogope, usiogope. Kwa hiyo anasema tupande tukafanye kazi. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana yuko pamoja nasi. Hapa Hagai anazungumza haya masuala na unabii unakuja pia leo, kwa sababu yamkini umekata tamaa, umevunjika moyo ndani ya miezi 6 iliyopita, na wewe unaangalia pengine mwaka unataka kuisha na haujafanya kitu chochote. Unatazama mbele huoni tumaini, unatazama hapo ulipo pana kukatisha tamaa. Nataka nikwambie neno moja, ipo neema ya Mungu ambayo inakusudia kukuwezesha na kukuvusha kwenda nyakati nyingine. Kama huu ni mwezi wa matunda ya kwanza, basi huu ni mwezi wa malimbuko. Jambo jipya linazaliwa ndani mwako, kitu kipya kinazaliwa. Kama huu mwezi wa Tamuzi na mwezi wa Abi ni mwezi ambapo tunapata zabibu za kwanza, basi zabibu ya kwanza, Yesu Kristo ni mzabibu ndani mwetu, anachipua ndani mwetu, anaota ndani mwetu, anaamsha nia mpya. Anachokisema sasa mwanzo wa mwezi huu wa saba ni kwamba usiogope, uwe hodari, uende tumaini lako, uende ndoto zako. Usitazame kwamba ni nusu ya mwaka. Ukitazama historia ya hizi kalenda utajua kwamba hata hawa viongozi ambao walituletea hii kalenda waliamua kuanzia mahali fulani. Hata unaweza ukaanzia popote, Mungu anaweza akaanzia popote na ukafanikiwa. Kwa hiyo usihesabu nyakati kwa namna ya kukata tamaa, hesabu nyakati kwa namna ya kujipatia hekima, kwa namna ambavyo Mungu anasema ndani mwako, wala si kwa kusitasita, bali kulitazama kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa mwisho wa nyumba hii, yani wewe, utukufu wako wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa miezi 6 iliyosalia, utukufu wa mwisho wa mwaka huu wa fedha, utukufu wa mwisho wa umri wako huu utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo uwe hodari, usikate tamaa. Kama Mungu aliweza kumuinua mtu anaitwa Julius Kaisari akawa mtu hodari ndani ya dola la Kirumi, ndani ya serikali na jamhuri ya Kirumi, akaweza kuteka mateka maeneo kama yale ya Ufaransa, maeneo kama yale ya Uswisi, maeneo ya Ubelgiji ambayo kimsingi yaliitwa Galia. Aliweza kuteka. Huu ni wakati wako pia nawe kuteka. Kama mwezi huu una jina la Julius Kaisari, basi ni mwezi ambapo na wewe unakwenda kupata ushujaa kuliko wa Julius Kaisari, unakwenda kupata nguvu na heshima kuliko ya Julius Kaisari. Kwa nini? Kwa sababu yamkini Julius Kaisari alikuwa anapata nguvu ya namna fulani kutoka mahali fulani, mimi sijui ni wapi, lakini kwa kuwa wewe unapata nguvu kutoka kwa Bwana, Biblia inasema uwe hodari ukaifanye kazi kwa kuwa Bwana yuko pamoja na wewe. Uwe hodari ukatimize malengo kwa kuwa Bwana yuko pamoja na wewe. Uwe hodari kwa maana Bwana ana mamlaka juu ya kila kitu. Bwana ana mamlaka juu ya chochote. Anazungumza katika mstari wa 5 na wa 7 mpaka wa 7, anasema yeye ni Bwana wa majeshi. Tena anasema bado kitambo kidogo tu atakuja, atatikisa misingi ya nchi, atatikisa kwa njia ya wewe. Bwana anatikisa misingi ya nchi kwa njia ya wewe. Bwana anatikisa misingi ya ulimwengu wa roho kwa njia ya wewe. Bwana anatikisa misingi ya uchumi kwa njia ya wewe. Tunatikisa mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu mbadilishaji, yuko Mungu mtendaji. Kwa hiyo tusiogope, tuitende kazi. Tusiogope, tuitende kazi. Na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na utukufu wa mwisho wa nyumba hii, wa uchumi huu, wa chochote ulicho nacho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa nini? Mungu anataka kujitukuza ndani mwetu, ndani ya mwezi wa saba, mwezi wa baraka, mwezi wa matunda ya kwanza, mwezi wa malimbuko, mwezi wa kibali, mwezi wa heshima, mwezi wa msingi wa maendeleo ya kila mmoja wetu. Mungu akutendee mema, Mungu akuvushe kwenda viwango vingine, Mungu akutendee mambo makuu. Usiogope ndani ya mwezi wa saba. Ni mwezi wa amani, ni mwezi wa ushindi, ni mwezi ukiuangalia Mungu ameamuru uhesabiwe katika kalenda ya Mungu mwenyewe, ambayo Mungu aliwagusa watumishi wake akina Gregory na mafadha na watu wengine katika kanisa, wasomi wakaamua kutengeneza kalenda. Lakini pia Mungu alimgusa mtumishi wake Julius Kaisari akaamua kutengeneza kalenda. Aliyetengeneza kalenda na nyakati ndio huyo mwenye jina lake mwezi huu wa saba, yani Julius Kaisari, na kwa hiyo unaitwa mwezi Julai. Ni mwezi wa kurithi mambo mema.
Kutoka kwa watu wa Mungu waliotangulia. Ni mwezi wa kurithi mambo mema kutoka kwa Roho wa Mungu mwenyewe anayetujalia. Kwa hiyo usiogope, ipo neema ikuwezeshayo, upo uwezo kuwezeshao, ipo nuru iangazayo, wala usikate tamaa. Tuingie kwenye maombi, tubariki mwezi huu wa saba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya nafasi ulotupa ya kuomba. Umetujulisha kwa habari ya kalenda, ukatujulisha kwa habari ya mwezi huu wa saba, na sasa unazungumza nasi kwa njia ya neno lako la Hagai ukisema tusiogope, na ujumbe wako unakuja ukitamka ndani ya mwezi wa saba. Mimi sijui ulikuwa mwezi wa saba wa namna gani wakati wa uandishi wa Biblia. Mimi sijui ulikuwa mwezi wa saba wa Kirumi au wa Kibabeli au ulikuwa wa namna gani. Ninachojua ni mwezi wa saba, na huu ninaouombea ni mwezi wa saba, na ninatamka baraka ndani ya mwezi wa saba, ninatamka mafunuo ndani ya mwezi wa saba, ninatamka nguvu na uwezo ndani ya mwezi wa saba, ninatamka mjongeo ndani ya mwezi wa saba. Baraka zako Bwana zikadhihirike na uweza wako wa pekee ukadhihirike. Tunaachilia nguvu ya kuendelea mbele. Wale waliokata tamaa wakaone tumaini jipya, wale waliorudi nyuma wakaone tumaini jipya, wasogee mbele kwa nguvu wakaitende kazi, waende mbele kwa uwezo mkuu wakaitende kazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nuru yako ikaangaze, upendo wako Bwana ukadhihirike, mamlaka yako yakathibitike, ukatokee ustawi mkubwa ndani ya watoto wako, wala wasirudi nyuma, wala wasikate tamaa. Tusikate tamaa wala tusirudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. We ni Mungu uliye hai, we ni Mungu Baba wa milele, we ni Mungu baraka yetu, we ni Mungu hai wetu, we ni Mungu uweza wetu. Ukadhihirike na nguvu zako, ukathibitike na uweza wako kwa jina la Yesu. Ninakubariki wewe Julai, we Julai, sikiliza neno la Bwana. Ndani yako hakutakuwa na mapoza, ndani yako hakutakuwa na hasara, ndani mwako hakuna mauti, ndani mwako hakuna ukaufu, ndani mwako hakuna ukiwa. Ni mwezi wa tunda la kwanza, ni mwezi wa matunda ya kiangazi, ni mwezi katikati ya kiangazi chako tutapata matunda, katikati ya kiangazi chako tutapata matunda, kama ilivyokuwa kwenye mwezi wa Abi na mwezi Tamuzi wa Kiebrania, ndivyo ambavyo itakuwa na ndani ya mwezi huu, ya kwamba katikati ya kiangazi tutayaona matunda, na katikati ya mwezi huu tutapata matunda, yani mzabibu wa kwanza, matunda ya kwanza ya mzabibu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale tuliyoyapanda kwa miezi sita yanazaliwa, na yale yaliyopandwa kwa miezi sita yanasitawi, na yale ambayo Baba yamepandwa tena kwa upya yanakuwa tena, yanakuwa tena. Heshima inaongezeka, uwezo unaongezeka, baraka zinaongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako ikadhihirike na upendo wako ukathibitike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo asante Bwana Yesu, kwa maana baraka zako zinakwenda pamoja nasi, nawe unatubariki tena, unatupa tena neema, unatupa tena maongezeko, unatupa tena kuheshimika, unatupa tena Bwana kuona kibali. Ninatangaza ni mwaka wa kiuchumi, ni mwaka wa kuendelea mbele. Haijalishi sera za serikali, haijalishi mipango ya serikali, kama ni mizuri au ni mibaya, tunachojua liko neno lijazalo, liko neno lihuishalo, liko neno listawishalo, liko neno liletalo mavuno na kuongeza sana, na kuongeza sana. Na sisi tunaolitaja jina la Bwana tutaongezeka sana, tutasitawi sana, tutainuka sana, na nuru yake Kristo itaangaza sana. Na sisi tulio wana wa nuru tutakuwa kama taa juu ya mlima, tukiangaza kote kwa ile nuru, nuru za kiroho, nuru za kiuchumi, nuru za kimwili, nuru za mamlaka na uwezo, kwa jina la Yesu. Adui huna nafasi juu yetu, huna nafasi ndani ya mwezi wa saba. Ni mwezi wa kuendelea, ni mwezi wa kusitawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, neema yako ni kuu, uweza wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni ya pekee. Sifa na heshima na utukufu ni kwako, kwa kuwa unastahili. Asante Bwana kwa kutupa zawadi ya mwezi wa saba. Heshima zote ni kwako Mungu wetu, amen. Nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Mungu akubariki sana, Mungu akupe uwezo, Mungu akupe kuongezeka. Mwezi wa saba ukawe mwezi wa baraka. Unaweza kujiunganisha na baraka hizi za mwezi wa saba pia kwa njia ya sadaka katika namba za simu 0768 111 279, 07 68 111 279. Mungu akujalie uwezo, akujalie kuongezeka. Unaweza ukasubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia like ili video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini share kwa marafiki na ndugu na jamaa wapate kujifunza na kubarikiwa kama ulivyobarikiwa. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwa njia ya Instagram @Bewisa. Mungu akubariki sana. Naitwa Benson Mmari. Hii ni Bewisa TV, live the future. Asante.